Jiji la Dar es Salaam linakadiriwa kuzalisha zaidi ya tani 4600 za taka kwa siku. Kati ya hizo ni asilimia 45 hadi 50 ambazo zinapelekwa katika dampo. Takwimu hizi ni kwa mujibu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Wingi wa taka hizo unatokana na uwepo wa idadi kubwa ya wakazi katika jiji hili. Katika hilo unawafanya baadhi ya watu kufikiria mbali zaidi na kuzifanya taka kuwa mkaa. Kikundi cha Kigilagila kilichopo Dar es Salaam, idadi kubwa ya wanachama wa kikundi hiki ni kina mama.
Mkaa huu na ule mkaa wa store zingine kwa kweli una tofauti, sababu huu mkaa ni mzuri, ni mgumu. Kwa mfano sisi kina mama ukiweka mara moja, hata ukibandika mboga yako wewe weka maji toa, huwezi ukaongeza tena.
Unauzika. Wauza chips wakija hapa tunataka nani mkaa, tunawaambia majiko yapo, majiko sisi tunatengeneza hapa hapa.
Taka hizi zinazokusanywa mtaani zinachakatwa hadi kuwa mkaa.
Sema ni zile taka ngumu zote na zile ambazo ni za manyumbani, zile kama mabaki ya ugali, mabaki ya matunda na nini na nini. Kwa hiyo zinaletwa hapa. Zinaletwa katika ukubwa wake, volume yake kama zilivyo. Lakini mle kwa sababu unaweza ukakuta familia nyingine hazikuseparate at a point of generation pale nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwenye lile dustbin au kile chombo cha kukusanyia taka ameweka zile taka zinazofaa kutengeneza mkaa na vyuma na glasi na plastiki. Kwa hiyo ukifika hapa zinachambuliwa.
Uwezeshaji huu umefanywa na shirika la utafiti wa tiba na afya Afrika, AMREF.
Kwanza tumeondoa taka majumbani, kwa unategemea kwamba, na pia tufika majumbani tunafundisha masuala ya afya, kwa masuala mazima ya magonjwa yatokana na taka au maji machafu, elimu hiyo inapita pale nyumbani. Unazoa zile taka, unaleta hapa katika kuprocess, wale wamama na vikundi vya mama na vijana walioko hapa wanapata kipato kinaondoa katika hali ya umaskini, na unajua ule mzunguko wa umaskini na magonjwa. Unapokuwa na hali ya magonjwa rahisi kupata, unapokuwa na kipato cha chini rahisi kupata magonjwa, na ni mzunguko.
Meya wa jiji la Dar es Salaam anasema vikundi hivyo vinavyogeuza taka kuwa mkaa ni muhimu kwa jiji.
Dar es Salaam katika majiji ya Afrika tumeshika nafasi ya sita. Katika nafasi ya sita hiyo AMREF wana mchango wao kwa sababu walikuja na programu ya kusema kwamba taka ni mali. Kwa hiyo zinageuzwa takataka na kuwa bidhaa. Kwa kweli zimeweza kuwasaidia ndugu zetu hawa.
Dar es Salaam inatajwa katika ripoti mbalimbali kuwa miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi kwa idadi ya watu Afrika. Idadi hiyo inaweza kuchochea uchafuzi wa mazingira endapo jitihada hazitochukuliwa. Anwar Mkama, DW, Dar es Salaam.